Chama cha Wanasheria Tanganyika kimetimiza miaka 70 tangu kuanzishwa kwake kwa sheria ya Bunge mnamo mwaka 1954. Ni enzi za mkoloni. Ni sababu tosha iliyoipa msukumo TLS kuadhimisha miaka 70 kwa kuangazia kauli mbiu ya maadhimisho hayo inayosema miaka 70 ya TLS katika kusimamia haki na utawala wa sheria. Nasi Wakili TV tumeandaa makala maalumu inayokuletea safari ya TLS ya mwaka 1954 mpaka sasa mwaka 2024.
Na chama chetu wakati kinaanzishwa kilipewa majukumu mahususi ya kisheria, na majukumu haya yanapatikana katika kifungu cha 4 cha sheria iliyoanzisha chama chetu. Toka kuanza kwa chama hiki kimekuwa kikijihusisha kwa namna mbalimbali na masuala yanayohusiana na utawala bora na utawala wa sheria katika taifa letu. Kuna matukio mengi makubwa ya kitaifa ambayo TLS ilihusika, na moja ya matukio ambayo sio ya kuyasahau ni tukio lililopelekea kujiuzulu kwa hayati Rais Ali Hassan Mwinyi, wakati huo akiwa waziri wa mambo ya ndani, kuhusiana na mateso na mauaji ya vikongwe yaliyo yakifanyika katika maeneo ya kanda ya Ziwa. TLS ilichukua jukumu lake la kisheria kama linavyoonekana katika kifungu cha D cha 4D, ikasimama kidete kupiga kelele na kutaka uwajibikaji, na uwajibikaji ulifanyika. Kuna watu walifunguliwa mashtaka, waziri mwenye dhamana alijiuzuru. Kwa hiyo watu waelewe kwamba TLS kwa muda mrefu imekuwa ikifanya kazi. Lakini vile vile tukumbuke kwamba kuna sehemu ya 3 ya katiba yetu kuhusu haki za binadamu. Ni mchango mkubwa wa TLS, mchango mkubwa sana wa TLS ambao TLS ilifanya kushinikiza, kushawishi na kushauri serikali kuona umuhimu wa kuziingiza haki za binadamu kuwa sehemu ya katiba yetu. Kwa hiyo hicho kilifanyika kwenye mchakato wa mwaka 82, 83, 84, japo ilichukua muda kidogo kuanza kutekelezwa kwa hili, lakini tuelewe tu kwamba ulikuwa ni mchango mzuri wa TLS. Lakini vile vile katika kipindi cha miaka hii 70, TLS ni nyani mzee aliyekwepa mishale mingi. Kumeundwa tume nyingi, kamati nyingi sana zilizofanya jitihada mbalimbali za kuifuta TLS. Na ilitafutiwa majina, yani kila sehemu kuna wakati TLS ilikuwa ikitafutiwa jina ili ifutwe. Jina la mara ya kwanza walikuwa wakisema ni mkusanyiko wa Wahindi, ni chama cha kibaguzi na ni cha Wahindi, kwa hiyo kifutwe kisiwepo. Mara ya pili ikaja ikawa kinaonekana ni kama kundi la harakati linalopingana na serikali.
Ni umri anaotimiza pia wakili nguli Alute Simon Mughwai wa miaka 70, na ametupitisha kwa ufupi historia ya TLS.
Nashukuru kwa kuja ndugu zangu kutoka Wakili TV. Kwa hivyo tunapoadhimisha hii miaka 70 ya kuanzishwa kwa Chama cha Wanasheria Tanganyika, ni vyema tukatathmini ni kwa namna gani chama hiki pamoja na wanachama wameweza kufanya, kama nilivyosema, wameweza kufanya kazi zao za kisheria kwa mujibu wa sheria iliyoianzisha, ambayo ni hiyo sheria ya Chama cha Tanganyika, Chama cha Sheria Tanganyika, Tanganyika Law Society. Tunapaswa sasa tutathmini kwa mfano mafanikio, makosa, ni wapi hatukufanya tulivyotakiwa kufanya, ni yepi yalikuwa, ni vipi vilikuwa vipindi muhimu katika maendeleo au kukua kwa chama hiki pamoja na wanachama wake. Ni nini kwa mfano nguvu zake, ni nini mapungufu yake, na ni kitu gani tunapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba chama hiki cha wanasheria kinaendelea kuwa chama ambacho kinategemewa na wananchi katika kutoa huduma ya kisheria, katika kutetea wananchi, katika kusimamia utawala wa sheria pamoja na demokrasia, masuala mazima ya demokrasia nchini. Kwa hivyo naweza nikagawanya hii miaka 70 ya uhai wa Chama cha Wanasheria Tanganyika katika vipindi vitatu broadly. Kipindi cha kwanza kuanzia mwaka 54 chama hiki kilipoanzishwa kwa mujibu wa sheria hadi mwaka 61 tulipopata uhuru, na vile vile kuanzia mwaka 61 tulipata uhuru hadi mwaka 92 nchi ilipoingia kwenye mfumo wa utawala wa vyama vingi. Alafu kipindi cha tatu vile vile mwishoni ni kuanzia mwaka 92 Tanzania ilipoingia katika mfumo wa vyama vingi mpaka sasa hivi.
Ikiwa kauli mbiu ni miaka 70 TLS katika kusimamia haki na utawala wa sheria, huyu hapa Profesa Issa Shivji, nguli wa sheria huyu na mwadhiri mstaafu wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akieleza namna
Wasiwe na hofu, there is a lot of future in this field. Wajaribu kushirikiana na senior wanaowakuta, waache abuse, waache pomposity. Hii field inahitaji hekima, utulivu, ushirikiano na kuheshimiana. Lakini wasiogope kuexplore, kuuliza kwa sababu saizi tuna regional board. Kwa mfano kuna mahakama ya Afrika. Juzi tulikuwa tunazungumza na jaji ambaye jaji in charge pale ni Mtanzania. Kuna nafasi za field attachment, hakuna watu wanaomba pale. Young lawyer wapo wanang'ang'ana kupambana, wanafikiri baba tupambane, labda recognition yetu ni kupambana na viongozi, kutukana. Unaona wengine wamefikia level wanatukana mitandaoni, wanakashfu mitandaoni. Zote hizo tunaelewa ni kwamba ni distress zinazotokana na expectation zao, lakini wangezimanage vizuri zingeresult positive, kwamba we look, tunaona hili, kwa nini hili, tunatokaje hapa tulivyo, kwa sababu sisi kama viongozi lazima nilimwambia mtu mmoja, kwa sababu mmoja alisema tushuke, tuwashukie kwa nidhamu. Nikamwambia hapana, tuelewe mazingira yao na changamoto zao na kile kinachowakabili, lakini niwaambie there is a lot of opportunity. Kwa mfano kuna mambo ya legal aid, na waache kufungua tule tu ofisi tudogo tudogo, kila mtu anafungua ka frame ka frame ka frame kake. Wajaribu kujiunga kwa pamoja, waangalie maeneo, wafungue firm za kutosha, wasisite kwenda maeneo ya pembezoni. Hii Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya tu custom haisaidii sana. Zamani kwa sababu huku ndiko kulikokuwa na mahakama kuu. Sasa kuna mahakama kuu Tabora, kuna mahakama kuu Rukwa. Mwanza iko saizi. Tunakuja maeneo mengine Iringa, tunakuja maeneo mengine Dodoma sasa imesogea pale kuna mahakama kuu. Kwa maeneo yote haya Shinyanga, Mwanza, eneo lote la Shinyanga. Kwa ni maeneo mengi zaidi sasa ambayo unaweza kufanya mtawanyiko wa mawakili kwenda kuhudumia. Lakini kuna opportunities zingine hasa vijana law officers ambao legal officers ambazo bado hamjawa washiriki, jiungeni na TLS.
Makala hii imeandaliwa na Wakili TV. Endelea kufuatilia Wakili TV katika channel ya YouTube na mitandao ya kijamii, ambapo makala hii inapatikana pamoja na vipindi maalumu vya miaka 70 ya TLS. Hongereni TLS kwa kutimiza miaka 70. Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.